Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, baada ya klabu ya Young Africans kuweza kufungiwa na FIFA kutokuweza kusajili nje, lakini pia TFF na wenyewe kuweza kuwafungia kutokusajili ndani kutokana na mfumo ambao walioweza kushindwa kumuingiza Aucho, mfumo wa TMS kuweza kumsajili katika mfumo huo, hatima yake FIFA wakaamua kuweza kuwafungia kutokuweza kusajili, lakini pia TFF na wenyewe wameamua kuwafungia kutokuweza kusajili katika sajili za hapa ndani. Sasa baada ya hapo sakata hilo limeweza kuendelea kuhusiana na mchezaji huyo, mchezaji wa kigeni Aucho kutokuweza kuingizwa katika mfumo huo wa TMS, kutoweza kusajiliwa na hatima yake kuweza kusababisha klabu hiyo Young Africans kuweza kuzuiliwa kusajili nje ndani. Hatima yake sasa siku hii ya leo tayari tumepata barua kutoka TFF ambayo inathibitisha kuwa klabu hiyo ya Young Africans tayari rasmi wameweza kufunguliwa kusajili baada ya kuweza kumuingiza mchezaji huyo Aucho katika mfumo wa TMS rasmi. Lakini pia FIFA na wenyewe wameweza kuwafungulia rasmi klabu hiyo ya Young Africans kuweza kusajili nje baada ya kuweza kumuingiza sasa rasmi mchezaji huyo Aucho katika mfumo wa TMS. Na hii ni taarifa njema sana kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans baada ya kuwa wamenyongea sana baada ya kuona klabu hiyo imeweza kufungiwa kutokusajili hapa ndani, lakini hata nje kutokusajili kufanya usajili wa aina yoyote. Lakini baada ya hapo wameona kwamba si mbaya au si vibaya kuweza kumuingiza sasa mchezaji huyo rasmi katika mfumo huo wa TMS Aucho, na hatima yake kuweza kufunguliwa kuweza kufanya sajili hapa ndani, lakini hata nje kuweza kufanya sajili. Na hii itakuwa ni nzuri sana kwa upande wa klabu ya Young Africans kwa sababu sasa hivi klabu hiyo ni klabu ambayo inafuatiliwa sana sana Afrika, lakini pia duniani kote kiujumla, na ni klabu ambayo ina viungo wazuri, lakini pia ni klabu ambayo inapenda sana au inatamani sana kuchukua viungo ambao ni wakali sana. Kwa hiyo ili kuendelea kuifanikisha klabu hiyo kufika mbali, ni lazima iwe inafanya sajili za uhakika na ni lazima iweze kufanya sajili za kuweza kuchukua viungo wazuri wazuri ili kuendelea kuifanya klabu hiyo ya Young Africans kuweza kufika mbali na kuweza kukaa katika uimara wake na kuendelea kufanya vizuri katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo kufanya sajili ni lazima klabu hiyo Young Africans iweze kufanya sajili ili iweze kukaa katika ubora wake. Hatima yake sasa imeweza kufunguliwa na kuweza kufanya sajili tena baada ya kuweza kufungiwa kwa muda mfupi. Ndugu wanamichezo, na hiyo ni taarifa ambayo tufikia siku hii leo kuhusiana na klabu hiyo Young Africans kuweza kufunguliwa kuweza kusajili tena baada ya kuweza kumuingiza mchezaji Aucho katika mfumo wa TMS, ambapo mwanzo walikuwa hawajamuingiza na hatima yake kuweza kupelekewa klabu hiyo kuweza kufungiwa kutokuweza kusajili. Asante sana, si hatuna la ziada, tukukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi bonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe, lakini pia utabonyeza alama kengele kutoka pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia tukushukuru wewe ambaye tayari umeshatuchagua na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Asante sana, na sisi tuna la ziada, tukutakie siku njema.